Boss, nimeambiwa nichague kati ya kazi ama ndoa yangu.
So,
that's my resignation letter.
Amina. Resignation what? This is nonsense. Amina, you're not serious. Amina. Situation nilikuwa nayo sahi, nilikuwa nayo 7 years ago. Niliolewa, niliambiwa pia nichague mume na kazi, na nikachagua mume. Huwezi amini Amina, 3 months down the line niliachika. Yeah, niliachika. Nilibaki hivyo, yani sina kitu. Kazi nimeacha, sina mbele wala nyuma, sina chochote, niliteseka. Nimehangaika, nimeng'ang'ana mpaka hapa mpaka nimefika sasa hivi. Siwezi kubali mwanamke mwenzangu arudi makosa yangu. Amina, kama mwanaume kweli yakupenda, ili anakupenda, atakuacha ufanye kazi yako na muendelee na ndoa yenu. It's not a big deal. Lakini kama hataki, ya kutafutia sababu, muache. Amwambia akupatie talaka yako. Utasubiri, utapata mwanaume mwingine utaolewa. I'm not advising you.
Haya, hii video ni refu, lakini kwa sababu unaona hii video, watu wamependa hii video ni 59,600. Watu wamecomment kwa hii video 1607. Watu wamepin hii video 3459. Watu wameshare hii video 2001. Swali yangu ni umesoma nini kwa hii video? Umelearn nini kwa hii video? Tuende direct kwa point. Hii video ni bado naendelea ikuuliza ndoa au kazi, ni gani utachukua mke? Haya, huu mke aliamua akuja wache kazi aende adumu ndoa yake. Boss wake akamwambia haiwezekani. Boss wake akamtolea story. Umesikia story vile naenda hapo. Haya, hapo kwa hii video kuna watu natazama hii video, watu tofauti tofauti. Kuna Waislamu, kuna Wakristo na kuna wale wasiokuwa na dini. Opinion yao itakuwa tofauti kwa sababu kulingana na dini yako au kulingana na masomo yake au kulingana na environment au kulingana na vile yake ilifanyika. Watu wako tofauti kwa opinion hapa. So kama sisi Waislamu, huu mke kitu aliamua kufanya kuacha kazi aende adumie bwana yake, 100% kwa Islamu inafaa. Ni ya halali kuacha kazi kama mume yako hataki kufanya kazi, uende umhudumie halal. Lakini wasia au advice au akili alipata kwa bosi yake kulingana na teaching ya Kiislamu au kulingana na sisi Waislamu ni haram, haram, haram. Lakini kuingia na Wakristo ndugu zetu hao kwenda choo na tishu watasupport, na wale ambao hawana dini watasupport. Lakini kama sisi watu wa kwenda choo na maji, haram, haram, haram. Ya kwanza akamwambia yeye alifanya the same same thing hivyo, ndoa yake ikawachika, yeye pia akawachika na akateseka mpaka leo hajaolewa, anafanya kazi yake. Yeye anaambia huyo mwingine usifanye kitu kama hiyo, enda ombe talaka akuacha, akikuacha utapata mume zingine akuoe. Yeye kwa nini hajaolewa? Yeye kwa nini hajapata wengine? So kufanya kazi kwa bibi ambao wameolewa inafaa, lakini inafaa kwa condition bwana yake amekubali. Kama bwana amekataa, wachana nayo. Hii video ni refu sana, siwezi endelea zote uangalie, ni refu sana, lakini hizi matatizo kama haya iko kwa nyumba.
Ukipatana matatizo kama haya, unaweza hepa aje? Hiyo ndio swali unafaa ujiulize. Hiyo ndio swali unafaa ujiulize. Ndoa aangalie masomo yako. Ndoa angalie PhD ngapi uko nayo. Ndoa angalie master ngapi uko nayo. Ndoa ni kutekeleza haki ya mume wako, matumizi ya mume wako. Hiyo ndio maana uliingia kwa ndoa. Lakini kama mama yako anataka kufanya kazi, ukosee bwana yako heshima, si utoe kwa ndoa aende akae na wewe huko, ufanye kazi, na ukikoma kuna nyege, unaenda unafanya malaya, unakuja unaishi na mama yako. Haya, wacha tuone comment ya watu tukiendelea kusikiza.
To do this. This is so childish. But it's up to you.
Mke wangu Amina, Amin.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam mama. Kwani hujaenda mama?
Ah, sijaenda. Mbona utaita Amina?
Eh, sikuwa nahitaji anipokee mama.
Ah, Amina si yuko kazini, akwenda kazini.
Mama, lakini si tuliongea kwamba Amina aache kazi?
Tuliongea kweli, lakini yule Amina mwanangu mimi, na ndiyo maana niko hapa tangu juzi, niko hapa mpaka nijue kutaendelea nini, ndoa ama kazi. Yule mwanangu limsomesha mwenyewe bwana.
Mama, binti ukishamuozesha mamlaka yote hayawi kwa wazazi wake, yanahamia na kwa mume wake. Mimi ndo mume wa halali wa Amina, na mimi nimesema sitaki Amina afanye kazi.
Hilo nalijua, ni mkeo, ni mkeo wa halali, lakini mimi bado mwanangu. Kwa hivyo si mwanangu tena, maanake ameolewa. Mimi nitasaidiwa na nani? Amina atafanya kazi, ndio maana ankwenda kazini.
Mpaka hapo umesikia. Hii fitima zote inaleta na huyu mother in law. Kwa dini ya Islamu, binti yako ikishaolewa, hakuna ruhusa yoyote umepewa kwenda kushinda kwa nyumba ya binti yako. Mother in law or father in law. Binti yako ikishaolewa, mume wake ndio ako na authority juu yake. Okuwe we ni mama yake, okuwe ni baba yake, authority zimeisha wakati binti yako uliojesha mtu yoyote. Authority iko kwa bwana yake. Mother in law kama hao ukipatikana nayo, divorce bibi yake na umfukuze kwa nyumba. Mother in law kama hii hakuna mahali unaenda nayo. Sijui ni binti yake, sijui amesomesha, sijui we ni nini. Hizi ni ujinga. Hii si tabia ya Kiislamu. Hii ni tabia ya kikafiri. Hakuna dini ya Uislamu inafundisha tabia kama hii. Hakuna hata kidogo. Hakuna tabia ya Islamu inafundisha ujinga kama hii. Hii ni tabia ya kafiri. Mother in law inakuja kushinda kwa nyumba ya binti yake, kukuja kuvunja ndoa, binti yake aende kazi. Akitaka binti yake aende kazi, asikae na bwana yake, achukue binti yake aende akae nayo kwake, binti yake afanye kazi, amletee wakae hapo. Kwa sababu kama hii hakuna mahali naenda. Lakini hata ukienda comment hapa section, wale ambao wako na comment zao Wakristo wamejaa hapa sana. Hii ndugu yetu kwenda chuo na matiso wamejaa hapa sana. Na comment zake hapa. Na hapa unajua hawajaelewa chochote. Wajui dini ya Islamu nasema aje? Wajui sheria ya Kiislamu nasema aje? Wajui ndoa ya Kiislamu iko vipi na ndoa ya Wakristo iko vipi? Sawa. Kila kitu lazima ufanye kulingana na sheria ya bwana yako. Kama unataka kufanya kulingana na sheria yako, usiingie ndani ya ndoa.
Kaa hivyo. Lakini ukishaingia ndani ya ndoa, ujue uko under somebody. Authority inatoka kwa somebody. Authority si zako. Kwa sababu ukiangalia comment section hapa, Wakristo wote wanasema kazi ndio muhimu kuliko ndoa, na hawezi wacha kazi kwa sababu ya ndoa. Wakristo wote wako hivyo hivyo, wote wako hivyo. Nimemaliza.